Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali, pia uendelee kujifunza vitu mbalimbali kupitia hii channel. Basi leo nimekuja na mada nyingine, mada ambayo itahusu ishara ya mjusi katika ndoto. Cha kwanza kabisa, hebu tuangalie tujifunze ishara ya mjusi katika uhalisia wa kawaida tofauti na ndoto, yani katika mazingira ambayo tunaishi. Kama utakuwa ukiwaona mijusi katika sehemu unayoishi, nyumbani kwako hapa napomaanisha. Ukiwa kama binadamu na ukiwa kama ni mtu ambaye unaishi sehemu, ukiwa na ishara ya mjusi kama nyumbani kwako kuna sehemu au mahali ambapo unakuwa unawaona mjusi, aidha ni nje au ndani ya nyumba yako, basi hii ni ishara kubwa sana ambayo unapewa katika hiyo nyumba. Kama hao mijusi wako hai, basi mjusi ana ishara ya uhai. Kwa hiyo ujue na utambue kuwa unapewa ishara ya uhai. Kibibilia zaidi inamaanisha mjusi ya uhai. Kwa hiyo vile vile ni vice versa pia, kama utawaona hawa mijusi katika nyumba yako, na pia utaona ni mijusi ambao unawapata wanakufa sana. Yaani unakuta unafungua mlango unamkuta mjusi amefariki hapo nje ya mlango wako, au ukakuta mijusi inakufa sana katika nje ya nyumba yako, basi ujue na hiyo ni ishara mbaya, kwa sababu kama nilivyokuambia, mijusi ni ishara ya uhai. Kwa hiyo kama haitokuwa na afya au haitokuwa na uhai ikaonekana imekufa, basi unapewa ishara ya wazi kabisa ya macho kwamba unaweza ukapokea karibuni misiba au kunaweza kukawa na msiba hivi karibuni, kwa sababu mjusi ni uhai. Kwa pale ambapo anapoteza uhai, basi unapewa ishara ya msiba. Lakini tukienda katika ndoto, kwa mtu ambaye atakuwa akiwaona mijusi katika ndoto yake, yani katika ndoto, basi anakuwa anapewa ishara ya uhusiano mzuri na watu wake wa karibu. Pia mjusi ana sifa ya kufika sehemu ambazo ni ngumu kufika. Kwa hiyo kama wewe katika ndoto zako utakuwa ukimuona mjusi, basi unapewa taarifa kwamba unaenda kutoka katika hali mbaya unaenda kuhamia katika hali nzuri. Kwa hiyo kama ni biashara zako zilikuwa haziendi, basi unapewa ishara kwamba mambo yako unayoyafanya ambayo yapo kwa ugumu sana yanaenda kuwa mazuri sana. Lakini pia ukimuona mjusi katika ndoto na ukawa unaweza kumkamata, yani anakimbia, pia ukafanikiwa kumkamata, unapewa ishara ya uhuru ambao ulikuwa ukiutafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama kuna jambo lako ambalo ulikuwa unataka kuwa huru nalo, basi ukiota unamkimbiza mjusi na kumkamata, unapewa ishara ya uhuru katika hayo mambo yako ambayo unataka kuyafanya. Lakini pia ukiota unamuona mjusi anatoka ngozi, yani huyo mjusi ambaye unamuona kwenye ndoto anatoka ngozi, basi unapewa ishara ya kufilisika. Kwa hiyo ukipata ndoto ya hivyo mpenzi, usipuuzie. Ni jambo la kufatisha na kuelewa kwamba inamaanisha nini. Lakini ukiota mjusi wa kahawia katika ndoto yako, unapewa ishara ya fadhili, ya uzoefu na kukwepa vikwazo. Kwa hiyo unapewa ishara kwamba utaenda kukwepa vikwazo vyote na mambo yako yataenda kuwa ya ushindi, majambo yako yote yataenda kuwa ya ushindi. Lakini pia ukiota mjusi mkubwa katika ndoto, unaona unaota jusi kubwa sana, unapewa ishara ya maadui wanaotaka kukuangamiza. Kwa hiyo ujue kabisa kama unahisi una maadui wanajiandaa kukuangamiza, kwa hiyo unapewa ishara katika ndoto kwamba kuna maadui ambao wanataka kukuangamiza. Wapenzi wangu, msisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Uendelee kuwa wa kwanza kupata vipindi vyangu na uendelee kujifunza kupitia hii channel ya Lady Sasty. Karibuni sana na nawakaribisha katika video zingine.